Nataka nitumie muda mfupi sana kwa sababu ya neno lile ambalo Mungu ameweka ndani mwangu, na hili neno libariki mtu na lisababishe mtu maisha yake yabadilike. Na Mungu asifiwe sana. Nakumbuka siku ya leo, tamanio la moyo wangu ni wewe usarende. Kuna watu umekosana nao, kuna watu umewabeba kwa roho, ufanye mawachilio. Sawa na vile mimi nimefanya mawachilio kwa kijana nani? Brian. Kijana Brian akikuja hapa alikuwa anataka kujiua kwa sababu maisha yamefika mwisho. Lakini ndio uelewe shetani ni mjanja. Shetani tena huanza kutaka kudisconnect imani ya mtu kutoka kwa kanisa imupeleke vingine, ndio amkamata amumalize. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ya wachungaji wale wamekuwa nafuatilia huyo kijana. Mmesikia akitaja kama Pastor Jacqueline. Ukiona mtu anapotea, tamani sana kumrejesha kwa njia. Na hakuna jambo lile ambalo huwa linamshinda Mungu. Unaposoma Luka 18 mstari wa 27, maandiko yanasema lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Na unajua Yesu aliongea kama mchezo tu. Aliongea kama mchezo tu. But iko hivyo. Yale mambo ambayo daktari amesema huyu mtu hatapona, kwa Mungu anapona. Daktari amesema huyu hatafanikiwa, basi hakuna mahali anaenda, maisha yake yamefika mwisho, anapona. Mwalimu anaweza akasema huyu alikuwa mjinga kwa shule, hakuna mahali anaenda. Lakini Mungu anaangalia anasema si wenye akili wapatao nini? Ufahamu. Na sio wenye mbio wapatao nini? Wanashinda mbio. Mawazo ya mwanadamu ni tofauti na mawazo ya nani? Ya Mungu. Na ndio Yesu akasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Naipenda sana hiyo. Na mara nyingi hata mimi huiweka kwa Kiluya. Likanyalikana khu mwana wa mundu tawe, linyalikananga khu Nyasaye. Tamanio na moyo wangu iweke kwa kabila ya kwenyu na uambie jirani yako, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Na Mungu asifiwe sana. Yaani wanadamu wanaweza sema huyu mtu hataoleka wakati angelioleka ilipita. Huyu mtu hataoa wakati angelioa ilipita. Huyu mtu hatapata kazi wakati angelipata kazi ilipita. Kumbe mawazo ya mwanadamu ni tofauti na mawazo ya nani? Ya Mungu. Miaka 10 pale nyuma ungeniliambia nitarudi kwa shule na niwe natamani kuendelea kusoma, ningekwambia hapana, sioni. Kumbe mpango wa Mungu si kama mpango wa nani? Wa mwanadamu. Na kile Mungu amepanga, hakuna mwanadamu yoyote atakayeweza kuzuia. Amen. Mpango wa Mungu ila amepanga kwako, hakuna mwanadamu yoyote atakayezuia. Na pasipo na njia, yeye huweka njia. Wanadamu wanaweza wakafunga njia, wanaweza wakafunga hata manyumba zao, lakini Mungu anafunguanga njia pasipo na nini? Na njia. Napenda sana Isaya. Isaya huwa anaongea kwa upole sana. Anasema njooni tusemezane. Amen. Njooni tusemezane. Kumbe kuna nguvu kwa kusemezana, kuna siri kwa kusemezana. Njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitabadilishwa, zitakuwa nyeupe kama theluji. Amen. Si dhambi tu, matatizo yajapokuwa unaona leo inanimeza, matatizo inapokuwa imekufikisha mwisho, siri ni kwenda kwa Bwana msemezane.
Mungu, niko hapa na niko hapa na mizigo yangu, na bila wewe sitaweza. Amen. Hata dhambi yangu inatakana ni uwawe. Dhambi yangu haistahili niitwe kwa hii jamii. Mungu anabadilisha. Amen. Amen. Sasa tatizo inakuanga ni moja. Tatizo inakuanga ni moja. Kukubali na kutii. Watu wengi wanaweza wakakubali kusemezana, lakini kutii haiko ndani mwao. Wache nimsikilize tu anasema nini. Isaya 1 mstari wa 19. Isaya 1 mstari wa 19 na wa 20.
The book of Isaiah chapter 1 verse 19 Yasema,
Inasema aje? Aje?
kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii, Mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi. Bali mstari wake wa 20, bali
Hebu kidogo tu. Unaona kako kwa ufupi tu huo mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukisoma hiyo inatakana uelewe mchawi wako ni nani. Pasenti ya watu wengi wanakubali lakini hakuna kutii. Na Mungu asifiwe sana. Nani Evans? Wachaneni na yeye. Pasenti ya watu wengi wanakubali lakini hakuna kutii. Na wengine wanatii lakini hawajakubali. Kumbe hiyo mambo yote natakana iende kwa pamoja. Kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa ni nani? Ni kitu gani kinasababisha wewe unakosa kula mema ya nchi? Hujakubali na hujatii. Amen. Kama umekubali na umetii, wewe ukakuja udanganye bishop mama mkubwa tu wewe. Kama umekubali na umetii, wewe ukakuja kudanganya bishop baba mkubwa tu wewe. Huyu ni bishop wangu. Hata kwa majirani, hata kwa jamii wata recognize huyu ni nani. Lakini hakuna kutii. Sasa hapo ndio kuna shida. Hapo ndio kuna nini? Kuna shida. Na ndio kile kinasababisha maisha yako unateseka karibu siku zote. Amen. Hapa ukianza kuuliza watu, ulidanganya lini mke wako? Na kubali aseme uongo, ukweli, atakwambia wiki haipitange kabla sijadanganya nani? Mke wangu. Ukiuliza mumama ulidanganya lini mzee wako? Na ogopa asema ukweli. Mpaka hata watoto, mpaka hata ndugu na ndugu wote. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Sasa kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sasa tatizo iko moja. Yaani mtu anadanganya mpaka anajua anadanganya. Tatizo hata si uongo. Tatizo ni haujatii. Maana kama unatii hauwezi ukadanganya. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Sasa mema ya nchi utayakula kwa sababu ya nini? Moyo wako, mtu wako wa ndani anasema nini? Anasema ukweli ama anasema uongo? Unajua mhubiri anasema vizuri, nikarudi na kutazama chini ya jua. Bahati huja kwa wakati na kila mtu ana yake. Na kama wewe hujatii. Sasa kutii ukuja hivi. Nagawa chakula hapa. Nagawa chakula. Nimeanzia kwa mama Njeri. Naye mama yao anaona mbona hakuanzia kwangu? Amen. Angaanzia kwangu ndio aende kwa nani? Sasa anachomoka anakwenda. Nini imekosekana ndani mwake? Kutii.
Sasa ikifika wakati wake, nimekuja na chakula na yuko kwa nafasi yake, atapata chakula? Hawezi. Tusifurahie tu ati bahati na wakati wapata wote. Itategemea umekuwa wapi. Amen. Hapa hujanielewa. Ni kama Isaya anasema ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Na ukiondoka kama haijakuja, na ikikuja ipite, alafu ndio wewe unaondoka. Ndio ile sasa nimepeana mfano kwa mama yao. Nimepeana special chakula kwa mama na ninaenda pole pole, pole pole. Nikuongezee nini? Kachapati. Nikuongezee nini? Tunyama. Nini ingine niongeze? Usiogope. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mama yao anaona in fact angaanza na nani? Na mimi. Na hata amekaa sana kwa nani? Kwa mama Njeri. Wacha niende tu, lakini tutaonana huko mbele. Atajibu maswali. Sasa wakati wake unafika, ninafika hayuko. Nitaweka chakula hapo. Nitaenda kutafuta ako wapi? Nitaenda kwa mtu next. Tatizo si yule wa kupeana chakula, tatizo kuna kutii hakuko ndani mwako. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Hata kazi nyingi unaendanga kwa ofisi, umeenda kazi. Hey, umechelewa kidogo, ungelifika mapema ungepata nafasi. Lakini brother, kaa tu hapo kidogo, uongoje tuone kama kuna watu hawataingia, kwa sababu kuna watu wengine huwa hawafanyi namna gani, hawaingii. Nikae hapa na wameniambia hakuna nafasi. Dikoni, tuko sawa kweli? Si tunapoteza muda. Tutoke tuende tutafuta wapi? Kule. Sasa unatoka unaenda unatafuta kule, ukifika kule hakuna, ndio unafunguliwa macho, turudi huko twende tuone walisema aje. Unakutana na foreman anauliza, na wewe umekuwa wapi? Tumekutafuta, hata tumeita mtu mwingine amekuwa anapita tu ndiye ameingia ka. Wajinga ndio waliuawa. Tatizo iko moja kwako, kutii. Unakubali, sababu kama umetii utasikiliza sauti ya huyo mtu amesema aje. Kwani ametuchukuaje? Ametuchukua sisi ni wafala. Ametuambia tuongoje hapa. Wanakwenda. Tatizo ndio hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Watu wanaenda wanasabulia pesa kwa choo kwa sababu kutii hakuko ndani mwao. Hajatii mke wake aweke pesa hapo wasabue. Kwa bahati mbaya hata Joy akapata Wandera anasabua pesa, sema hii pesa ni ya wenyewe. Mwenyewe ameleta, hii pesa ni ya kazi. Sasa mama ameuliza. Si mama amepata tu kama unasabua. Si usabue tu kimaliza, wakati ataleta budget nimwambie hata ile pesa uliona nikisabua ilikuwa ya 1 2 3. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kile kinafanya watu wengi wanakosa kubarikiwa, hakuna kutii. Tumekutana nikiwa na meno 32. Mama, hujua hata mimi nimekuwa mtu mkubwa. Nataka niwe na uhuru wangu. Mama yako, baba yako. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni siku ya mtu kufanya namna gani? Kusarenda. Hauko kwa meeting. Kuna kesi tofauti, umenipigia simu niko kwa meeting. Nitaangalia simu yako, niweke silent na ninyamaze. Lakini hauko kwa kanisa, hauko kwa meeting. Ukata kwa njia unatembea ama kwa nyumba simu inalia, unakimbia kwa nyumba unaangalia unasema, ah, si ni Pastor Waweru ananipigia huyu, Mrs. Waweru ananipigia. Ukiona hivyo anataka kuniambia twende kwa kanisa. Sichukui. Na unaiwacha kabisa. Huyu mama naye kunifatafata na simu, hii sichukui. Huyu mzee naye kunichunga, sijui anafikirianga nini, hii sichukui.
Na unawacha kabisa. Tatizo si simu, tatizo ni mwenye simu. Kutia kuko ndani mwake. Na Mungu asifiwe sana. Ya sikatai, ni deni wanataka kukudai. Nani alikopa? Si uchukue ujieleze. Chukua simu jieleze. Mwambie hata kama napiga simu ukanishika, hata unipendue uniangalishe kichwa wapi? Chini, hata shilingi haitatoka. Na mimi najua vizuri niko na pesa yako nitakupatia. Kutokuchukua simu hakuna suluhisho, unaongeza tabu kwa ingine. Ndio mkikutana huyu mtu atakuwa na pressure, atakuumauma. Tatizo sio huyo mtu, tatizo wewe haukutii. Amen. Nimepata 20,000. 500 nimeweka kwa bahasha. Ni ukweli bishop hajajua. Tatizo ni moja, wewe hujatii. Haujatii. Ile umeweka, hujaweka Thanksgiving, umeweka ni tithe. Wewe na Mungu wako, hiyo ni tithe. Amen. Wewe na Mungu wako, hiyo ni tithe. Sitaki uniambie amen. Na kesho tukutane bado naendelea kulia matatizo. Kesho tukutane bado nalia nini? Matatizo. Wakati mwingine unaweza ukaweka wachawi mahali wachawi hawako. Haujatii Mungu wako. Wewe ni malaika ukiwa kwa kanisa. Ukifika pale nje, si mtoto, si mzee, si mama, na ufike mahali penye hujulikani, kukojoa hata hadharani si shida kwako. In fact tena unaambia wale mko nao vizuri, hakuna mtu ananijua huku. Ni ukweli hakuna mtu anakujua huko, lakini Mungu anakujua. Mimi najua haitakupendeza, lakini uende ukae utengeneze kama mkutano ujiulize. Unaogopa Mungu wako? Sasa wacha mwanadamu. Unaogopa Mungu wako? Unaogopa Mungu wako? Unaweza ukavunja madhabahu, unaweza ukachochea madhabahu, lakini hauogopi nani? Mungu. Hauogopi Mungu. Nikiwa kijana mdogo kama huyu kijana yangu mwenye amekuja huyu, tukiwa tunachunga ng'ombe, wale wamechunga ng'ombe, wakati wetu huo ilikuwa ni msituni. Msituni hata nyoka kuona, watu wa huku wa siku hizi kuona nyoka ni muujiza. Lakini wakati wetu ukitembea kwa msituni, hautatoka hapo fika hapo kama hujasikia ikipita mbili tatu. Na si ati ni ile mmekutana nayo, ni nyingi tu. Sasa kuna wale wanajua kuchunga ng'ombe. Ukichunga ng'ombe huwa zinashiba. Zikishiba zikunywa maji, zinalalanga, zinatulia. Mahali tulikuwa tunachunga basi ng'ombe wakakula, wakashiba, wakatulia, wakalala. Hakuna kwenda lunch. Shoshata wachapa, mmekuja lunch ya nini? Nimewafundisha vile tunachungana nyinyi. Ikikunywa maji, irudishe tena kuchunga mpaka ilale. Mlete ng'ombe jioni ikitaka kukamuliwa. Sasa tukapanda juu ya miti. Miti ingine inakaanga hivi na inakuanga na tulikuwa tunasema kitabu. Matawi yake ni chumbu kikula. Ukiwa hata na njaa unakula kama wale wanakulanga miraa. Alafu nashiba. Na ukiandika inajiandika. Kikauka inajisomeka vizuri sana. Sasa tukiwa tumekaa juu ya hiyo miti, hata sisi wenyewe hatuna kierere. Tumekaa tu tumetulia. Tulikuwa watoto watatu, tumekaa tu. Watatu ama wanne tumekaa. Sasa mzee mmoja akatokea huko. Mzee rika ya kina babu yangu katokea huko. Katembea, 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 kaingia kwa msituni mahali tu, akawacha njia kaingia kwa msituni. Kafika hapo akaangalia ng'ombe, ng'ombe zimelala. Kaangalia huko hakuna mtu, akaangalia huko ni nani anachunga hii ng'ombe? Kaangalia hakuna. Kasonga akachuna matawi. Unajua sisi tunamwangalia. Akaenda akajificha kidogo kwa matawi. Akamaliza haja yake. Alipomaliza haja yake, heri kukomaa kuliko kuwa mtoto.
Wakati alimaliza haja yake tu akasimama akafunga longi. Ile nduru tulitoa. Ya. Mzee alituangalia akasema, watoto wajinga hii. Na akaendelea mimi naonanga makosa yangu na huwa naona pia makosa ya nani? Ya mzee. Makosa yangu tuliaibisha huyo mzee. Lakini huwa najiuliza sasa, angeliangalia juu, angelifanya hiyo kitendo? Sio kwa sababu sisi tulikuwa juu ya mti, hapana. Angaangalia tu Mungu aliye wapi? Mbinguni. Angelitafuta mahali kuna nini? Kuna toilet. Sasa hapo mimi huangalia nasema, wakati mwingine kabla haujadanganya, kabla haujatenda dhambi, usiangalie huku na huku tu. Rora na iguru. Amen. Angalia pia wapi? Wakati umepata hiyo ngiri yako 10, elfu yako 10 hiyo, na wewe unatii. Kaa ukijua 1000 sio yako. Hapana, weka 200 tena unaleta na mikono miwili yote, umeleta tithe. Hao ndio watu wale Isaya anaongelea. Mngelikuwa mnakula mema ya nchi kushinda vile wao unakula. Amen. Amen. By the way, nyinyi hamjui. Huku nje ile chakula mnasema pizza, watu wanakulanga kila siku na si pesa kidogo. Amen. Ukienda hata kwa hoteli breakfast utapata ndizi kapo, viazi kapoteto kadogo, kapisi kama chungwa, kajuisi, nini ingine? Sausage kapo, mayai kapo, alafu na kachai kakapo. Unafikiria kuna watu wengine wanakuja, kumbe ni mtu mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sasa wakati mwingine unaweza ukasikia mahubiri kama hiyo, alafu unaenda unakaa unatengeneza kama mkutano. Ni nini inaweza kuwa inafanya mimi ninateseka? Kutii kuko ndani mwangu. Mtu mmoja amenitumia message jana. Akasema nashukuru sana Bishop. Nitumie nani kusoma? Pastor. Watasema alikuwa na pastor wake mgeni ndiye alisoma. Akatuambia uongo. Unajua kuna watu na viatu. Hata useme ukweli. Sasa diko ni kuja. Ile kitu mimi nitafanya ninafunika usijue ni nani. Nimefunika usijue ni nani. Hata ukitaka naweza waachilia uone. Lakini nimefunika. Soma.
Bwana asifiwe. I really thank God for giving me a spiritual father like you. Your teachings help me a lot in my business. Tangu nifunguke macho nianze kutoa tithe, at least nimeweka step kubwa kwa biashara. Thanks a lot, Dad.
Amen. Tangu afunguliwa macho alifundishwa na akakubali na akatii. Kile kimefuata ni kusonga step. Sasa kile kinasababisha dunia hii watu wanateseka ni kutokutii. Sasa ukipata hata mama yao na Pastor Jacqueline wamepigana, lazima kuna mtu mmoja hajatii mwingine. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Deacon anataka kunipiga. Deacon usinipige, Deacon usinipige. Akasana aweke kofi moja twap, nimwambie hapana nisamee. Aongeze ingine twap, nimwambie nisamee. Ataendelea. Unless kama yeye ameguruka. Kukubali na kutii. Piga. Kama wewe ni mwanaume, piga. Na sasa wewe ni mwanaume. Utataka kudhibitisha wewe ni nani? Ni mwanaume. Sababu usipodhibitisha basi itabakia wewe unavaanga longi lakini wewe si. Tatizo huyu mtu amekubali kukaa na wewe lakini hajatii. Amen.
20 nasemaje?
Mstari wake wa 20. Bali kama mkikataa na kuasi,
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kinywa cha Bwana kimenena. Si ya Joseph, sio ya Bishop, sio ya Pastor Waweru, sio ya Pastor Johnston, sio ya Deacon, sio ya Pastor Jacqueline. Ni kinywa cha nani? Cha Jehova kimenena. Sasa kuangamizwa ni nini? Matatizo. Matatizo itakuandama kila wakati. Unasuluhisha hii, hii imetokea. Unamalizana na hii, hii imetokea. Kisa na maana na mkasa, umekubali lakini haujatii. Amen. Umekuwa mwenye kuasi. Bila shaka utaangamia. Matatizo yote ikitokea kwako. Maugonjwa ikitokea kwako. Kisirani ikitokea kwako. Bolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu kuwakola mwiloba muno. Kaa tu hivyo, lakini piga makofi tu. Piga tu makofi. Ibolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu kuwakola mwiloba muno. Eliloko bakana newe wakairako soira kusoko kulole nonyola kenganga. Emachinikera bandu newe wakairako soira kusoko kulole nonyola kenganga. Emachinikera bandu newe wakairako soira kusoko kulole nonyola kenganga. Amen. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na kama mtakataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimefanya namna gani? Kimenena. Vaa maski. Vaa maski. Usipovaa maski ukutana na mtu ana corona, corona imekushika. Sasa ukikubali na kutii vae maski, nawa mikono, hautaona corona. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Amen. Kama mtakubali na kutii. Sasa ni watu wangapi wale ambao si watiifu? Si watoto, si watu wakubwa. Siku hizi hata ukitembea kwa njia ukiangalia katoto kakikuangalia unaona ni kama katoto kanaweza nipiga. Na kana kuangalia na macho mpaka ya kutisha. Amen. Niruhusu tu nitangaze hii tangazo. Kutokea Thursday tutakuwa na mkutano ya youth. Youth mko na habari? Inaanza Thursday. Inaisha lini? Inaisha Saturday. Mmeipanga asubuhi mpaka jioni ama asubuhi mpaka saa 8 mpaka saa 11. Ni vizuri wawe nayo na wafundishwe. Na Mungu asifiwe sana. Sababu saa hii hata ukipatana na Dani huyu ako na girlfriend wake ama Diofu huyu. Hata ona Mama Njeri ndio anakuja tuturoke. Ndio watasimama wa change style kabisa. Hata kama ulikuwa na social distance ndio watasimama kabisa, wasonge wakaribiane, Mrs. Pastor aone ni nini wanafaa. Heshima imekosekana na ndio laana imekuwa. Na Mungu asifiwe sana.
Hata kama ni kijana alikuwa anataka kutoroka, msichana anasema usitoroke, hata mama yangu anajua. Mama yangu anajua wewe ni boyfriend wangu. Sasa huyu mama atatuambia nini? Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Watu wanakubali lakini kutii hawajatii. Ayubu 36 mstari wa 11. Ayubu 36 mstari wa 11.
The book of Job 36 and verse 11. Job 36 verse 11 yasema, kama wakisikia na kumtumikia,
Kama wakisikia na kumtumikia. Wakisikia na kumtumikia.
watapisha siku zao
Watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
katika kufanikiwa, na miaka yao katika furaha.
Haujaelewa? Kama watakubali na kusikiza, kuna kufanikiwa, kuna kuishi kwa miaka yao na nini? Na furaha. Amen. Sasa mniombee, sina amani. Watoto wanipatie amani. Amen. Hujawahi sikia mzazi akilia watoto hawampatie amani? Amen. Mke wangu anipatie amani. Mume wangu anipatie nini? Kuna tatizo. Kuna chanzo. Kana huyo mtu muulize vizuri, kulikuwaje ndio hii ikatokea ukakosa amani, heshima ikakosekana. Naomba rudia huo mstari, naipenda sana. Allah.
Ayubu 36 mstari wake wa 11.
Inasema aje?
Kama wakisikia na
Kama wakisikia na kumtumikia.
kumtumikia,
Kama wakisikia na kumtumikia. Huyo ni Mungu. Wakisikia Mungu na watumikia nani? Mungu. Matokeo
watapisha siku zao katika kufanikiwa,
watapisha katika
siku zao kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
na miaka yao katika furaha. Wewe hujawahi enda kwa boma ukaona kamshosho miaka imeenda, kababu miaka imeenda, lakini wanatembea ni kama walioona jana. Linzi, sikia hiyo mzuri sana na uombe, sema Mungu nataka hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Haujaona kamshosho miaka imeenda, kakuka miaka inaenda, lakini wakitembea hata sasa sijui ni nani anasekanga haraka. Shosho. Sasa kukaka naenda haraka haraka lakini kanasimama. Mzee unangojea nini? Naongojea shosho ndio huyo. Si utaki kumwacha. Na Mungu asifiwe sana. Hata kazi utapata wanafanya kwa pamoja, wanatembea kwa pamoja, pesa wanapiga hesabu kwa pamoja. Wanakaa wanajadiliana, wanasema tupatie mtoto fulani hii, tupatie mtoto fulani hii. Sasa leo hii wewe unasaburia yako kwa choo, na ukifika hiyo miaka ya shosho Sarafina yako unasabulia kwa kanisa. Sababu kwa nyumba hutapata nafasi. Si hata nasabu atoe sadaka. Anaingia anamaliza kuomba, alafu anaanza kupanga tu pesa twake wapi? Kwa kanisa hii, hii na hii nyingine. Mzee akiniuliza nitasema ni ya chama, nimetokea kwa kanisa. Amen. Na akifika ile miaka tunasema Bible inasema. Si ndio ile sasa atakuwa anasema mniwache niende kwetu. Kwetu watu hawajaisha. Hata kama watu wamekufa kwetu, niko na kwetu. Kama dalili imeanza kuharibika saa hii na ukifika ile miaka. Suluhisho si kutoka. Suluhisho ni kuangalia ni wapi haujatii. Na mkae msemezane. Amen. Sasa ukitoka bado kule unaenda kwani hakuna watu? Si kuna watu?
Kuna watu pia tena utatoka kule. Sasa suluhisho ni kukaa mahali penye uko utengeneze kile kinakukula. Na ndio Yeremia anasema sio sisi tutoroke shetani, ni shetani atutoroke. Amen. 11 hiyo. Ukiongeza 12 inasemaje?
Mstari wake kwa 12.
Inasema
Lakini wasiposikia
lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga,
wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa.
nao watakufa pasipo nini? Maarifa. Na Hosea anatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa watakufa bila maarifa. Kwa lugha nyingine watakufa wakiwa na taabu tu. Katanaorera oulire. Amen. Kama watanisikiliza, ni watu gani hao tena kama sio nyinyi? Kama mtasikiliza tu sauti ya Mungu. Lazima usamehe ndio Mungu akusamehe. Sasa leo hii ni watu wangapi wewe umebeba kwa roho? Ni watu wangapi umechochea? Na ukajua tu ninafuruga hii kikao yao, ninafuruga hii ndoa, ninafuruga huyu baba na watoto, na wakasambaratika kabisa. Mpaka hata leo hii ukitembea unajuanga tu wewe ndio ulifuruga. Mama Shayana kaa tu anajua Pastor Jacqueline na Mrs. Waweru walikuwa ni marafiki. Yeye ndiye alifuruga akaenda akakaa katikati yao. Huyu ako kivyake, huyu ako kivyake. Na hata ukasema lazima usamehe ndio Mungu akusamehe, hayuko tayari kukiri. Amen. Kuna mtu kwa hii kanisa amebeba mwingine kwa roho. Ainue tu mkono juu aseme mimi hapa. Amen. Hakuna. Bishop, ibada ikiisha hata fulani anisalamiangi. Kwa nini? Tulipitana. Lakini sasa hawezi akainua mkono afanye namna gani? Asarende. Kukubali lakini hakuna kutii. Na ndio Ayubu anasema 36 verse 12, kama hawatasikiza wataangamizwa kwa upanga. Upanga, hutaona mtu anakuja kukukata na upanga. Matatizo itakuandama hapa kwa pale, hapa kwa pale, hapa kwa pale. Amen. Naomba rudia.
Lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa.
Watakufa pasipo nini?
Maarifa.
Maarifa. Unajua maarifa yanafanyanga watu wanatajirika. Umepata 10, toa ya Mungu, kula kidogo, bakisa ingine. Umepewa nini? Maarifa. Kwenda pale chukua mboga, wanauza 3 mbao, wewe utakuja uuze 10 10, umepata 10 yako. Maarifa. Na Mungu asifiwe sana. 12:13 inasemaje?
Mstari wake wa 13.
Inasemaje?
Lakini hao
Lakini hao
wasiomcha Mungu mioyoni
wasiomcha Mungu mioyoni ujiwekea hasira,
hujiwekea hasira, hawalilii msaada hapo afungapo.
awalilii nini?
Msaada hapo awafungapo.
Msaada.
14.
Inasemaje?
Wao hufa wakali vijana,
Wanakufa wakiwa wangali vijana, vifo ya mapema. Vifo vya mapema. Unajua mimi nikiwa mtoto mdogo, rika ya huyu kijana amekuja hapa huyo, ningelisabua matanga ile nimeona ilikuanga ya babu na shosho na labda katoto kama siku tu ama kamiezi. Aungepata Rika ya miaka 20, 30, hadi 40 amekufa. Hapana. Enda uliza aliye mbele yako, utasikia akikwambia huyo bishop wako alikwambia ukweli. Hiyo naongelea mambo ya 86 kurudi huko nyuma. Aungelisikia. Na kama ungelisabua useme matanga ingelikuwa ni kama imefanyika mwaka huu, unaweza enda hata mpaka mwaka kesho. Lakini siku hizi imekuwa ni kama kawaida tu. Hii na umri sana ndogo ndio inaenda. Na ndio unasikia Ayubu anasema aje? Kwa kutokumsikia Mungu kutasababisha kuwe na vifo vya mapema. Mtu atakufa kabla hajafikisha siku zake. Youth, naomba mfike sana kulingana na vile mmepangiwa, mfundishwe kitu. Na Mungu asifiwe sana. Mtu mmoja aseme amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Naomba usimame. Kama utakubali na kutii, utakula mema ya nchi. Kama utakubali na kutii, utakula mema ya nchi. Aliyenitangulia ameongea kuhusu baraka huwapata wote. Lakini baraka inapata wale wametii. Baraka inapata wale wamesemezana. Naomba ukae. Kama watu hawapatani kwa jamii yao, hakuna vile baraka itapatikana kwa hiyo jamii. Na ndio Isaya anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitabadilishwa zitakuwa nyeupe kama sufi. Hakuna jambo la muhimu kama kusemezana. Ulinikosea hapa, ukanikosea hapa, ukanikosea hapa, nimekusamea. Uliongea hivi na hivi kwangu, nikasikia, nilisikia uchungu, leo hii nimekusamea. Leo ni tarehe ngapi? 17. Tamanio la moyo wangu hizi masiku zimebakia. Tamanio la moyo wangu hizi masiku zimebakia. Enda semezana na wale uliokosana nao. Enda fanya mawachilio na wale ulibeba kwa roho zako. Jumapili ya mwisho itakuwa ni Jumapili ya ushuhuda tu. Ndio itakuwa 31st. Ndio Jumapili ya mwisho. Najaribu kuavoid jamu ya usiku. Maana usiku tutakuwa na ibada mbili na itakuwa ibada ile hujawahi iona. Itakuwa ibada ile hujawahi iona. Itakuwa ibada ile hujawahi iona. Na Mungu asifiwe sana. Ndio ikuwe ibada nzuri, lazima wewe uende usemesane. Mary, uende usemesane na Janet. Mwambie nilikukosea hii na hii na hii na hii na hii na hii, nilikudanganya hii na hii na hii, nikakudanganya hii na hii na hii. Sitaki niende mwaka kesho na hiyo mauongo. Watoto mwende mwambie wazazi, nilikudanganya sina kalamu, ukatafuta hata pesa ukakopa na nilikuwa nayo. Nilikudanganya kwa shule wanataka hii. Kwa sababu tunatafuta kwanza mwanzo mpya wa maisha mapya. Tunataka tukule mema ya nchi. Mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na kama mtakataa, mtaangamizwa kwa upanga. Na kifo ya mapema tena iko wapi? Hapo. Hiyo usisahau. Ishike sana hiyo kifo ya mapema. Sasa wale watu wanakufa wengi sana hawafikishi miaka 50. Miaka 20 mpaka 50 wanakufa sana. Tatizo ni moja.
Wamekataa na wameasi. Sasa Mungu amewaachilia upanga. Wengi wanakufa bila hata maarifa. Mi upata pesa. Mwaka huu tangu nianze kusabua imepita milioni 1. It is true. Umefanyia nini? Haujajengea hata Mungu nyumba. Haujanunua kanguo. Haujafanya maendeleo kwenyu. Sasa ni jina tu umepata pesa, lakini hakuna kitu umefanyia. Kwa sababu kutii hakuko ndani mwako. Kutii hakuko ndani mwako. Hata wakisema sasa omba, watu wakiomba wewe unaangalia wengine. Ama ndio nafasi umepata ya kuongea, kwa sababu kutii hakuko ndani mwako. Kuna vitu zingine zile ambazo utafanya ukiwa peke yako. Kama kuna kutii ndani mwako, utaamuka, utaingia kwa maombi, utaomba. Kama kuna kutii kuko ndani mwako, hata uende wapi, ile mavazi unavaanga ukiwa Nairobi ndio ile utavaa tu. Na Mungu asifiwe sana. Haimaanishi kuwa ukavaa nguo fupi wewe ni mtu mbaya. Unaweza kuwa wewe ni mtu mzuri, lakini kuna watu nafanya wanaingia wapi? Kwa dhambi. Nani ameleta hiyo dhambi? Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Na kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Unakubali, lakini kutii hakuko ndani mwako. Sasa kidogo umesikia nikisema walitutembeza kwa sababu sisi ni wanafunzi. Kama tungetumia umri yetu tuseme sasa na hii miaka yetu hapana, tutaenda. Wacha tugeuke tu turudi kwa darasa. Shoti waya, wanafunzi shoti waya. Utafananishwa na mwanafunzi yule anarukianga kwa dirisha. Yule mwanafunzi mwalimu anafundisha na yeye anakula mahindi. Ama anaongea na anaandikia mwingine kanoti. Hii shati ndio ile mwalimu amekuwa nayo jana, anasambaza. Kuandika inakuanga ni composition ama insha. Inamshinda, lakini kuandika hii shati ndio mwalimu amekuwa nayo jana na asambaze iende huko haimshindi. Sasa anafanya kitu kile ambacho hakuambia afanye aje afanye. Hapa kukosekana hata mtu alianza kuchora mwalimu. Mwalimu ako kwa ubao anaandika na yeye anamchora. Mwalimu akimaliza watu wameanza kuandika, yeye anasambaza ile pepo bila anajua kuchora. Leo hiyo mchoro yenyewe haimsaidiangi. Aliifanya wakati ambapo haitakani ifanyike. Na Mungu asifiwe sana. Ndio Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Si maarifa tu, wewe ita Mungu. Naambia Mungu nisamee. Na Mungu nimetii. Unaanza kukula mema ya nchi. Kukunywa strong tea bila sukari si mema ya nchi. Matatizo. Wakati mwingine kaa uliza Mungu, nilikosea wapi? Nilikosea wapi? Sasa huyu wa nani huyu? Huyu wa Naamani huyu ndio nani? Gehazi. Gehazi nyumba yao iliingia na ukoma kwa sababu gani? Ya uongo. Kasababisha watu, unajua mnadanganya tu hamjajua uzuri wa uongo na ubaya wa uongo. Unajua ukiongea watu hawatii. Mtu anaangalianga tu dhambi, mlevi, msharati na mwizi. Na Muuaji. Kumbe ile inaweza leta tatizo kwa maisha ya watu ni nini? Uongo. Wakati Gehazi alidanganya tu, hata Elisha hakuongea na pressure. Alisema tu ukienda roho wa Mungu hakukuwa na wewe. Lakini kutokea sasa hivi na ile ugonjwa ya nani? Ya Naamani na ianguke kwa boma yenyu. Mzee mzuri hivi utaleta ukoma kwa maisha yako. Kwa nyumba yako utaleta ukoma. Dennis, Bwana asifiwe. Usingizi inasumbua. Ukoma inaingianga hivyo. Ukoma haikuingia kwa sababu Gehazi kuna dhambi nyingine alifanya kweli. Si ni uongo tu. Sasa uliza tu, wiki hii nani hajadanganya? Hainue mkono juu aseme mimi sijadanganya tangu hii wiki ianze. Kai, si uinue mkono juu au kudanganya? Kwani nyinyi wote mmedanganya? Haya, sasa ilete kila mtu aanze kusema uongo yake. Mikono tena. Sasa ni ukoma ngapi imeingia? Mama Njeri, naona unaangalia mama yao. Mama yao mimi najua alinidanganya. Alinidanganya ako Nairobi, ameingia kwa gari anaenda kwa nyumba, na kumbe ameingia kwa gari amefika Nakuru anakuja ushago. Sasa unaona kuna uongo ingine si mbaya. Na Mungu asifiwe sana. Kuna uongo ingine si alinidanganya, masaa imefika, ametoka kwa gari, kwa ofisi, ameingia kwa gari anaenda wapi? Kwa nyumba. Na kumbe ameingia kwa gari anaenda wapi? Ushago. Na Mungu asifiwe sana. But tulipomaliza kuongea basi akaniambia lakini nakudanganya niko St. Mary's. Sasa sio ni uongo alidanganya. Lakini unaona alisarenda. Na hata kama angekosa kusarenda, mwisho ingejulikana tu na ingemalizika vizuri. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa wewe yako ulidanganya gani? Inua mkono juu niambie yako ulidanganya gani? Si nimeuliza yule hajadanganya inue mkono juu. Afadhali hata niahirishe mkutano ya wachungaji, lakini nisuluhishe uongo iondoke, ukoma isiingie, twende nayo mwaka kesho. Chairman, wale wako wajadanganya wiki hii wainue mikono juu. Kai. Kiswahili yangu inakuanga ngumu dikoni. Fafanua kidogo. In English. Pastor Waweru angekuwa amerarua English mara moja. Dani kwani wanatoka wapi? Ama hata wewe umedanganya? Dikoni, so saidie ni Kiswahili or English. Unajua Kiswahili yangu inakuanga ngumu ama Kijaluo hata.
Bwana Yesu asifiwe. Askofu anauliza mwenye hajadanganya hii wiki ainue mkono juu. Na mwenye amedanganya,
Ainue mkono juu.
mwenye hajadanganya hii wiki ainue mkono juu. Ambapo tumedanganya wote. Askofu, mimi nilidanganya hivi customer ya kwamba ile kitu tunaenda kununua sio hiyo, lakini tukanunua ingine. Sasa mimi nimedanganya customer hii wiki.
Amen. Kuna uongo ingine ya biashara hiyo mimi siwezi nikasema mtu anakosea. Kuna uongo ingine ya biashara siwezi danganya mtu anakosea. Nilibeba mama mmoja tukiwa na huyu mama, akaniambia kai, huyo mfanye biashara alinikula. Alikuwa ananunua nguo 1000 na ananiuzia 3000. Nikamuuliza wewe unafanya kazi gani? Shati wewe ni broker. Huyu ako sawa kabisa, hata Mungu akikuja huyo mtu anaenda mbinguni mara moja. So hiyo haina shida hata kidogo. Sasa kama hiyo ya dikoni na ya mama yao bado haina nini? Uzito yoyote. Sasa mwanze kunidanganya, nilinunua hii, nikanunua hii, sababu mnaona hiyo bishop amesema haina uzito. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa kuna ingine mpaka sasa dikoni. Dikoni siaka ka kitu ni shilingi 10. Na unaniambia hapana ni 50. Dikoni nikienda hata saa enda kule enda ungeenda ulete. Unaona?
Hiyo Mungu anamwekea alama ingine kubwa sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa usinyawe ulidanganyaje? Niko tu hapa nakuja. Hiyo unajua ni ya kushika customer, kazi isiende. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo ni ya kushika kazi ifanye namna isiende. Haleluya. Na Mama Njeri wewe. Hii ni tamu, inaongeza nguvu. Kikunywa tu umepata nguvu. Ndio mtu anunue. Haya, Shaye wewe ulidanganyaje? Usiangalia mama, ni mimi nauliza. Sasa hakuna hapo mama. Ha? Ha? Umesahau vile ulidanganya? Ha? Ai. Sasa unajua kila mtu roho inagonga tu, bishop anafika kwangu, bishop anafika kwangu. Na Mungu asifiwe sana. Kuna kitu nimekuwa nataka kukuambia tu. Uongo ingine iko haina uzito sana. Lakini kuna uongo ingine hata wewe mwenyewe unajua unadanganya. Kama gani ila haina uzito. Usiseme wewe ni mke wangu kwa sababu diko ni sasa anaenda kuniua. Ya Abrahamu na nani? Na Mungu asifiwe sana. But huko anabakia akiita Mungu, nimedanganya Mungu, Mungu nitetee. Mungu anashuka. Wandera amesema akikupata hauna bahati, atakugonga. Ndiko nimesema wewe ni mjinga, akikukata miguu yote chini. Wakikutana kaa tu baba. Wakikutana wanachapana na mimi niko kando ninache. Sasa hiyo iko sawa. Nauza 300. Na unajua nimechukua na 100. Nauza ngapi? Ni hii si nikienda Gikomba wapi? Mambo ilibadilika. Sakaya alipandisha vitu bei. Kwa hii mimi nakula mbao tu. Nilichukua na 280 nakula mbao tu. Unajua nimemfungia siseme 250. Sawa, akinipatia hiyo 300 nitakataa. Nimemuibia. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hiyo si mbaya. Tulikuwa soko. Tulikuwa wapi? Soko. Kumbe mzee wako siku hizi anavuta sigara. Omondi alirudia sigara. Na Omondi amekuwa na pesa tu hivi. Saa 5. Mliwachana saa ngapi? Mliwachana saa ngapi? Alikupatia pesa ngapi? In fact, bodyguard wa Omondi ni wanawake. Wamemzunguka. Hey! Pastor utaona abadilisha sura, afure, atashika simu apata haina credit, atamani kwenda kwa mguu, atake kwenda huko akumbuka wao kwa nyumba niliwacha pesa. Akienda kwa nyumba na anapata Omondi amekaa anaona nini? Hata just akili yake aone ni kama bishop amemdanganya, ataanza kisirani yake tu. Wakisha kosana ndio baadaye anajua, oh, kumbe kuna muongo alipatikana. Ambia mtu acha uongo. Amen. Ambia mtu wewe acha uongo. Simu inalia, mwambie bishop hayuko. Bishop amesema hayuko. Ni vitu ndogo lakini itafanya hautabarikiwa. Ni vitu ndogo lakini inafanya hautabarikiwa.
Sasa afadhali hata yule amechukua akasema ambie bishop hayuko. Yule anaangalia tu alafu anaanza kucheka. Atapiga sana. Atapiga sana. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Una jirani yako unaweza kumshika mkono. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama
Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna muweza kama wewe,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna mwenye nguvu kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Kwa hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna aliye na uwezo kama wewe. Ni wewe, damu
Ya Yesu,
ya Yesu ikufunike popote utakapokwenda, damu ya Yesu ikufunike popote utakapokwenda, ufunikwa na damu ya Yesu.
ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Damu ya Yesu inasafisha kabisa sana. Hiyo damu
Ya Yesu yatosha, damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu usafisha kabisa.
yatosha. Haleluya, damu. Wale umeshikana mikono, anza kuombea tu. Kama ni majirani wawili waombee, kama ni mmoja muombee. Kiambia tu Mungu namfunika huyo jirani yako au majirani zako kwa damu ya Yesu iliyotoka msalabani. Roho ya mauti isiwaone, roho ya maugonjwa isiwaone, roho ya umasikini isiwaone. Na usisahau kuambia Mungu pia na dhambi na makosa ukawasamee. Kawaandike katika kitabu cha baraka, waandike kwa kitabu cha uzima, waandike kwa kitabu cha amani. Roho ya mauti isiwaone katika jina la Yesu. Roho ya maugonjwa isiwaone katika jina la Yesu. Roho ya kuhangaika isiwaone katika jina la Yesu. Wamekubali na wametii, maana wameshikana mikono. Usiwawache Baba yangu, watetee na uwasaidie, wawasamee dhambi na makosa. Wewe ni Mungu. Waondolee maugonjwa, mahangaiko, wewe ni Mungu. Waondolee kuangamizwa, maana wewe ni Mungu. Usiwawache katika mateso, Mungu wangu. Katika ibada ya leo wamekiri ya kwamba wamekuwa wenye kudanganya usiku na mchana. Mungu wangu, wasaidie, roho ya uongo ikawaondokee katika jina la Yesu Kristo. Roho ya udanganyifu ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ukweli na iingie katika jina la Yesu Kristo, ili wakubalike na wakule mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Wamekubali na kutii mchana wa leo, wacha wakakule mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana. Amen. Ninaomba Mwenyezi Mungu uliye mbinguni, muumba mbingu na nchi, sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Katika maandiko umesema wakikubali na kutii watakula mema ya nchi. Wamekubali, wametii, wameshikana mikono. Jehova, yako wapi sasa matendo yako yakaonekana? Jehova, ombi langu ni ukakutane na hitaji la kila mmoja. Asiye na pesa anakungoja, asiye na watoto anakungoja, asiye na jamii anakungoja, aliye na maugonjwa anakungoja, aliyekosa kazi anakungoja, aliyekosa marafiki anakungoja. Mtakatifu wa takatifu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, uliyejaa neema na rehema, ukaumba mbingu na nchi na hata vyote vilivyomo, kamuumba mwanadamu kwa mfano wako, kwa sura yako, kampa uwezo na mamlaka ya kutawala vitu vyote vilivyomo duniani. Naomba sasa maandiko yakatimie, ukawape uwezo na mamlaka ya kutawala vitu vyote vilivyomo duniani, wakawe na uwezo wa kuona wanyama na hata wa kukula kile ambacho roho inataka. Nitakuinua, nitakuabudu na nitakutukuza. Nitakuinua na Nitakuabudu usiku na mchana, maana umekwisha kuwabariki na kuwainua. Asante Baba yangu, maana una uwezo. Asante Jehova, maana una uwezo.
Asante Yesu.
Maugonjwa yaliyo ndani ya maisha yao waondolee katika jina la Yesu.
Ondoa jina la Yesu.
Mahangaiko ya ulimwengu, roho ya umasikini waondolee katika jina la Yesu. Wakumbuke, uwasaidie na watetee. Waliotarajia kufika hawajafika, wote mikononi mwako. Walio gerezani tunawaombea. Kuna wengine wako kwa manyumba zao lakini wamefungwa na mapepo, wengine wamefungwa na uganga na uchawi. Ninasimama kinyume na hizo mipango zote za shetani, ninasambaratisha zote katika jina la Yesu Kristo. Silaha zote zitakazoinuliwa, ijalishi kuwa ni Uganda ama ni Tanzania ama ni Kenya, wataenda kwa waganga kwa kutaka kumwaga damu ya watu njiani, kwa kutaka kusababisha watu wateseke dunia hii. Nasimama kinyume na hiyo mawazo yote ya shetani, nasimama kinyume na hizo nguvu zote za waganga na uchawi, na laani na kusambaratisha zote, na laani na kusambaratisha zote katika jina la Yesu. Ee Mungu wangu mtakatifu watakatifu, wapendwa hawa wote mikononi mwako, wadogo kwa wakubwa ninawaombea. Unawajua vyema na unawatambua, wasaidie kwa maisha yao. Milango zote zilizofungwa ukafungue. Wengine wanajiandaa kwa ajili ya kusafiri, barabara zote funika kwa damu yako takatifu iliyofika msalabani. Wengine hata walikwisha kusafiri, tembelea katika maisha yao Jehova, tembea katika jamii zao Jehova. Na wengine hawatasafiri, wako hapa Nairobi, lakini kuna shughuli za kila siku Jehova, naomba uandamane nao popote watakapokwenda. Kazi za mikono zao zibarikiwe. Na kuna wale wanasafiri kutoka ushago ukikuja Nairobi hii, ulinzi unaotoka kwako Jehova kawawekee, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse usiku na mchana. Asante Baba yangu, asante kwa sababu ya mwaka huu, asante kwa sababu ya kutokea Januari na kufika mahali tumefika. Tunaamini wewe ni mwaminifu Jehova, utatuongoza hata tuone 2024, na sifa zote utukufu zitakurudia. Uinuliwe uabudu, wewe ni Mungu. Uinuliwe upewe sifa kila kona, wewe ni Mungu. Maugonjwa yote ondoa, ndoto mbaya zote ondoa, ndoto mbaya zote ondoa. Mamlaka ya shetani kemea, mamlaka ya shetani ng'oa, falme za shetani ng'oa, mipango ya shetani ng'oa. Kila mmoja msingire na ukuta wa moto, kila mmoja msingire na damu yako takatifu kwa msalabani. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Amani, baraka, uzima waandamane nao. Wabarikiwe mjini, wabarikiwe na mashambani, ili wakakule mema ya nchi. Nasi tutakutukuza, tutakuinua. Ya kale yamepita, ni mapya tunatarajia. Na kila mmoja aseme amen. Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri.